Kila mtu ni siri yake alikotoka. Yaani hapa tumekaa kweli, kila mtu ametoka lwake, lakini kila mtu siri yake. Tunashindwa tu kusema ukweli tuliyoyakuta huko huko ni mazito mazito, na yeye anasema ni mtu wa Mungu, ameitwa na Mungu. Sasa umeitwa mtu wa Mungu, umeitwa hivyo, ufunge mlango kweli, mtumishi ukoseshe nao washirika, kesho wafukuze. Yaani wameshindwa tu kusema tuendaga wapi kwa siku ya leo, maana nawaza akisimama yule jamaa mchango huu kweli. Kuna Jumapili tulikuwa tuna michango kama mitatu minne, ikipungua yani haijaipungua mitatu kwa siku. Baada ya field sijui nini kufungua makanisa vijijini wapi, ni kila Jumapili 2,000 lazima uwe nayo. Baada ya kujenga ofisi ya jimbo sijui wapi, ile iko nje tu na sadaka. Jamani, tumetoka mbali wengine. Unaona leo mkuta mchungaji anasema kama chakula nyumbani kwako sihitaji sadaka yako. Hivi inawezekana? Sasa unaangalia mbona yule tulikuwa tunatia huruma lakini anafunga na mlango. Na maana wachungaji wako tofauti. Yaani unabaki na maswali mengi, unasema Mungu, asante kwa kweli Mbarikiwa amenifanya kweli kweli kweli. Nataka niseme tu kwa kusema kweli, mchungaji Mbarikiwa anayesema kwenu mitaani mnaposikia na kanisani yako hivyo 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 hivyo, hakijapungua chochote, hakijapungua chochote. Na utakapojionea mwenyewe, anza hizi ibada kushiriki, utaona kama kuna mtu anakukamua sadaka nyumbani kwako, utaona kama kuna mtu anafunga mlango wa kutokea, utaona kama kuna mtu anasema kuna sadaka sijui ya nini. Ni wewe mwenyewe utakapobadilika, utakaposaidika, ndipo unaamua kusema nitoe shukrani kwa Mungu, namshukuru Mungu kwa pale aliponitoa. Kwa kweli nakumbuka hata mimi ninapoingia kanisani nilikuwa na magauni haya. Nani ya kwaya? Ya kwaya naye anatia huruma. Usifikiri ni magauni mazuri. Mnajua kwaya ziko huko nje na mnazijua jinsi zilivyo na mavazi yao mnayajua. Hatutaki tunyumbulishe sana. Mnajua. Niliingia natia huruma hivyo. Sasa unaangalia leo na uwezo wa kushona gauni. Magauni hata matano sita ninayo. Mimi hapa. Kwani zamani nilikuwa sifanyi kazi? Na biashara niliyokuwa nafanya na ilikuwa inalipa. Kwa siku naweza nikamaliza mfuko huu wa unga, wa flour na upika wote na namaliza kwa siku. Sasa unaangalia basi ukitoka kwenye kwaya bado kwa kina mama, bado kwenye nani, kwenye kanisa. Wewe mtu huyu, hizo hela utavaa gauni, hizo hela utazikuta lini upendeze na wewe? Huwezi. Wewe kila siku ni kutoa. Umepunguza kwenye kwaya, kesho umepunguza kwenye kanisa, kesho umepunguza kwa kina mama. Na kina mama utasema ni kwepe. Kabla mjatoka mama amesimama pale mlangoni. Akina mama tuonane hapa. Huku huku akina mama. Sasa unaangalia kweli, yataisha lini haya? Yataisha lini?